Raila Odinga alienda kujitangaza kwa Uhuru Park, akasema yeye ni rais wa kando. Akachukua kitabu akainua juu kusema amekuwa rais. Taifa la Kenya kupitia ofisi ya DCI wakaenda kushika mtu anaitwa Miguna Miguna, wakashika mtu anaitwa Tom Kajwang', wakawapeleka kotini kustaki kwa mambo ya treason. Lakini mwenye alishika Biblia na kujitangaza rais anamangamanga kwa Kenya, hajashikwa na DCI kwenda kuulizwa maswali. Mimi nauliza tu swali moja kwa DCI. Tuko na uhakika gani kwamba baada ya uchaguzi ya 2022 huyu mtu alijitangaza rais, tukishamshinda, kwa sababu tutamshinda, tuko na uhakika gani ya kwamba ataenda Uhuru Park kujitangaza rais mara ya pili? What guarantee do we have? And if we are not going to take action against such people, what is remaining to be called the definition of impunity? There is no greater impunity than a treason actor in the country pretending to be one uniting the nation when he has not confessed and denounced his sins. It's not possible. And in fact, to make it worse, wewe una commit treason against the Republic of Kenya na bado unazunguka Kenya ukichekacheka, unaambia watu, unajua nilikuwa nimejitangaza rais, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ametangazwa hapo, as if you are talking about a good thing. You are talking about the worst crime that can ever happen in a nation, and you are doing it freely out the country and giving us a lecture about corruption, about impunity, about you what. You are not qualified to give us a lecture until you are sentenced for treason, and then maybe Uhuru Kenyatta will forgive you because there is a presidential pardon. Then you can now come and tell us a lecture kwamba nimeokoka.